Wana Highrise oye! Wana Highrise Estate oye! Leo mimi kama chama nataka niongee, na kabla sijaongea mengi, nataka JNC pamoja na wazazi. Huyu ndiye atarepresent wazazi wa hapa estate, pia atasema jambo na JNC pia ataongea jambo. Juu sababu ya leo mkutano tuko nayo leo, sisi kama watu wa estate hatujafurahia. Mheshimiwa Abbas, wewe ni kiongozi na huko mbele ungependa kila mtu akue kwa kampi yako, ili ukichaguliwa Lang'ata MP utakuwa na kila mtu. Lakini jambo ilifanyika last week, sisi kama watu wa estate hatujafurahia. Ulipata nafasi ilikuwa kupeleka watu driving school, lakini hakuna mtu mmoja hata wa estate alipata hiyo nafasi. So leo nataka wenye wako affected, tuko na JNC atasema jambo na huyu ndiye ataongea kwa niaba ya wazazi wa estate. Juu sasa imefika, lazima sisi tupige kelele ndio tupate hizi vitu. So mimi naomba JNC useme jambo na mzazi pia aseme jambo, alafu tuendelee. Asante sana.
Acha niongee na mweshi. Comrades power.
Power.
Highrise power.
Power.
Si kama mayouth wa Highrise tunasema asante sana mheshimiwa. Tumesikia ulitoa opportunity wa mavijana waingie driving school. Hiyo ni mzuri, tunashukuru kwa hiyo maneno. Lakini sisi watu wa estate hapa kila siku tunakwanga nyuma. Last time ulitoa vitu za machines za garages, tulilia, baadaye ndio zikatufikia. Leo pia tunasikia mheshimiwa ametoa offer tu za kupeleka mavijana driving school. Sisi kama mavijana wa estate Highrise hapa tujafikiwa hapa. Sasa tunaomba mheshimiwa, tuma watu wako ground juu sisi tuko na wewe. Time ikifika tutakufanyia maneno vile unataka hivyo. Ni hayo tu mheshimiwa, tufikie sisi watu wa Highrise. Asante sana.
Asante sana JNC. Mzazi ongea jambo.
Gen Z hoje, wazazi wa Highrise hoje.
Oi! Oi!
Mimi kama mzazi wa Highrise nashangaa sana. Nasikia mheshimiwa last week ulitoa nafasi ya watoto wetu waende driving school. Mimi kama mzazi niko na watoto watatu. Sijapata nafasi hata mmoja, na wengine wazazi wengine wanalalamika pia. Nauliza mheshimiwa, kwa nini sisi tufanyiwe hivyo na sisi ni watu hapa Highrise ambapo sisi tuko nyuma yako, tunakuunga mkono. Asante.
Asante sana Comrade Power.
Power.
Comrade Power.
Power.
Mimi leo nataka kwanza nishukuru Mheshimiwa AVJ Jalas mwenyewe. Juu yeye pamoja na rais walinichagua kama chairman ya Broad Base Lang'ata constituency. Mnasemaje?
Power.
So mimi kama chairman wa Broad Base, mimi mwenye anafanya kazi mzuri ndio tutatembea na yeye. Na kama hao watu wa coordinators wa bus hapa Highrise wanaweza kuwa wanaangusha bus kila siku, watu wa estate lazima walie. Mimi kama chairman nitaongea, niongee nisiongee?
Ongea chair.
Mimi nitatetea wenye wanafanya kazi. Na leo hii mimi nataka niambie Mheshimiwa Basi, vile tu umesikia majensi wamelia pamoja na wazazi. Hao watu wanasema watoto wako nayo kwa manyumba. Na kama unatoa opportunities kama hizi na watu wa estate hawezi pata, mimi kama chairman wa Broad Base nitapinga, na hiyo kitu nitapinga totality. Ama mnasema namna gani?
Pinga chair.
Ya mwisho, vile tu mmesikia mimi ni chairman ya Broad Base, nataka nishukuru wazimio wote wenye wanafanya kazi nzuri. Nataka nianze na huyu mheshimiwa rafiki yangu anaitwa Abdigani Khalif, huyu wa Nairobi West. Kijana amefanya kazi nzuri, alikumbuka watu wetu wa garage, na saizi kila mtu wa garage wanafanya kazi. Wanafanya ama wafanyi? Au viongozi ndio mimi kama chairman wa Broad Base, mimi nitatembea na hawa, na mimi nataka niwahakikishie Nairobi itakuwa Broad Base. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.